Formwork, moja ya sehemu muhimu sana zinazoweza kudefine jengo katika muundo na katika uimara na katika utendaji. Basi hapa ni sehemu ambayo tunaifanya, ni kazi maalum sana hii ya formwork. Inatumia wataalamu hasa watu ambao wanaokuja kuseti vitako ambavyo vitakuja kupokea au kubeba zege. Kwa formwork inatumika kulishikilia zege likiwa bado halijaweza kujibeba lenyewe. Inalishikilia zege mpaka pale litakapoweza kuset likawa gumu na likaweza kujibeba lenyewe, lakini pia likaweza kubeba mzigo utakaowekwa juu yake. Kwa hiyo formwork lazima iwe na uwezo wa kulishikilia zege. Zege lina uzito mwingi sana, na ndio maana hapa tunatengeneza support. Marine board hii chini yake kunakuwa na support za milunda na space kati ya mlunda na mlunda, na hizi mbao za 2x2 na 2x4 zinazowekwa hapa chini kuja kupokea hizi marine board, vyote hivi vinakuwa considered. Kwa lazima viwe vimewekwa katika kwanza katika cost saving manner, lakini pia katika uwezo mzuri wa kuja kupokea huo mzigo unaokuja kuwekwa hapo juu, ili kwamba zege lisije likapinda. Ni moja ya vitu ambavyo ni undesirable na havipendezi sana kwenye macho pale zege, sasa hili zege la slab, yani hichi kitanda likiwa limepinda au likiwa lina migongo, likiwa lina mawimbi. Kwa hiyo tuna make sure space ya hii mbao inatengeneza uimara wa hili zege, zege litoke limenyooka kama rula. Kwa hata hapo wanatumia mambo ya plumbing, bob, wanatumia timanzi, wanatumia kamba kuhakikisha zege linanyooka. Hapa chini tunatengeneza retaining wall. Tumeshafunga hiyo beam baada ya kozi kama 7 hivi, mita 1.2, na ukuta utakuja kuendelea baada ya hapo, ila hii ukuta wa nje ni retaining wall kwa sababu hapa tupo level ambayo bado ni basement. What is basement? Basement ni level ambayo 2/3 ya urefu wake unakuwa chini ya ground floor level. Kwa hiyo unaona hapa chini ni 2/3 ya urefu wa hili jengo litafunikwa na udongo. Kwa hiyo linakuwa basement. Kwa hiyo ili kuhakikisha huu ukuta unakuwa salama, lakini pia unakuwa na uwezo wa kubeba mzigo mwingine, tunauwekea mkanda. Kama hapo unapoona tayari washaanza kutengeneza formwork ambayo itakuja kusaidia kubeba lile zege kwenye huo mkanda wote. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana na ni kazi ya muhimu sana ya formwork kuhakikisha kwamba zege kwanza linanyooka, zege linakuwekwa, alifanyi separation, alifanyi bleeding, lakini pia zege linakuwa na uwezo wa kujibeba lenyewe na baadaye likiseto linaweza kubeba mzigo utakaowekwa juu yake. Hii ndo kazi yetu. Ukiwa huku chini unaweza ukaiona kuna basement chini pale, kuna hiyo inayofuatia pale juu ni basement. Jengo la hapo wanalojenga sasa hivi hapo chini pia bado ni basement. Ni mradi ambao utaendelea na nitakuwa nawapa updates siku baada ya siku nikiwa natoa tips mbili tatu. Basi wewe kaa nasi uendelee kujifunza mawili matatu. Karibu sana Swahili Builders.